Okay wapendwa, hapa na gazeti mbili hizi hapa, nitakwenda kukunja mara mbili. Okay, nimekunja mara mbili. Huu ni mstari ambao tunakwenda kupima kiuno, mstari wa hips, mstari chini ya juu ya goti. Kwa hiyo kutoka hapa hadi hapa ni inchi 8, kutoka huku juu mpaka hapa ni 17. Tutakwenda kupima kiuno ambacho tutaweka cha 30, kwa tutaweka 7.5. 7.5 iko hapa. Tutaongeza na inchi moja ya kushonea, itakuwa maeneo haya. Tutaweka hips ya 44, kwa tutakwenda kupima 11. Tutaongeza na inchi moja ya kushonea hapa. Kwa jumla tunakuwa na 12. Turudi kwa huku chini, tutakwenda kuweka kwenye 10. Tutapunguza hizo inchi mbili kuweza kushepu. Kwa hiyo tutaunganisha kutoka kiunoni kuja sehemu ya hips na kutoka sehemu ya hips kuja sehemu juu ya goti namna hiyo. Baada ya hapo, kutoka huku juu kuja huku chini nimeweka inchi, urefu ni inchi 40. Kwa hiyo nimepima inchi 41, ile inchi moja ni ya kushonea. Na upana wa pateni yangu hii nikipima hapa niko na 12. Kwa hiyo unaweza ukazidisha upana, vyote sawa. Kwa hiyo mimi kutoka hii sehemu nitanyosha mstari wangu kama A line namna hiyo mpaka huku. Baada ya hapo nitakwenda kukata, lakini pia kabla nitakwenda kuweka alama sehemu ya dati, ingawa sitakwenda kuweka dati, ambapo kwenye alama ni inchi 4. Kwa hiyo nitaweka inchi 4 hapa, alafu nitanyosha mstari kutoka kwenye hii inchi 4 namna hiyo. Basi nitakwenda kukata. Nimekata namna hii kama mnavyoona huku pembeni. Basi hapa nimetoa vipande viwili vinavyofanana, lakini kabla sijakwenda kuvitumia hivi kwa ajili ya mbele, nitakwenda kwanza kukata kipande cha nyuma. Kwa hiyo kabla sijakata kipande cha nyuma, nataka niwaonyeshe kitu ambacho tumekifanya kwenye hii gazeti ndogo muweze kuona kilichofanyika. Tulikunja mara mbili hivi, tulikunja mara mbili namna hii. Kwa hiyo tukapima kiuno, tukaja sehemu ya hips, tukaja sehemu juu ya goti, kisha tukanyooka namna hii. Unaona? Kwa hiyo kitu tulichokata kipo namna hii. Ukifungua kitakuwa hivi. Kwa sasa wakati tunakwenda kushona kukata kipande chetu cha mbele, tutakitunza kama tulivyofanya hapa. Tutakapokwenda kukata kipande cha mbele cha nyuma, tutakwenda kutumia hii pattern. Ikumbukwe huku tunakwenda kuweka mkia, kwa sababu tunakwenda kuweka mkia, kwa hiyo tutaongeza mkia kama wa inchi 20 hivi. Lakini huku pembeni tutashuka kama inchi 5, halafu huku ndo tutaendelea na inchi 20. Ngoja nionyeshe. Kwa hiyo hichi ndio kipande chetu ambacho tunakwenda kutumia kwa nyuma. Tutakuja tukate sehemu ya dati. Unaona? Sehemu usawa ule wa dati kwa katikati tutakata mpaka hapa sehemu ya goti namna hii. Unaona? Hii itatusaidia. Lakini kumbuka pia kwa nyuma kuna sehemu ya zipu. Kwa hiyo utahakikisha unakiachanisha kwa ajili ya sehemu ya nini? Ya sehemu ya zipu. Kwa wakati tunakwenda kukata sasa kwenye kitambaa, tutakwenda kukunja mara mbili. Tutakunja namna hii. Ukishakunja hivi utakwenda kukiweka, hata kama ukikunja mara moja si mbaya, ili uweze kupata kwanza size. Tutaweka pattern yetu namna hii kwenye kitambaa. Kwa hiyo utahakikisha una kitawanya namna hii ili kiendelee kufanya nini? Kumwaga. Basi ngoja niweke kwa hapa, alafu nichore nilivyokitawanya. Utatawanya saizi ambayo wewe uko unataka. Unaona namna hii. Unaona mimi nilivyotawanya kilivyoonekana, kwa sababu kilikuwa kinaishia humu. Unaweza ukakuunganisha kilipokuwa kinaishia, kimeishia hapa huo urefu. Unaona? Kwa hiyo nitakitoa.
Lakini pia kumbuke huku utaongeza kama kanchi moja hivi kwa ajili ya zipu, unaona? Sasa nilichokuwa nikikisema ni kwamba ikumbukwe kwa huku hapa ni katikati, hii ndio sehemu ya zipu hii, na huku ndio pembeni ambapo patakuja paungane na vipande vya mbele. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuongeza kama inchi 5. Naona hapa inchi 5, halafu huku tutaongeza sasa kama inchi 20. Kwa hiyo kutoka hapa tutakwenda kupima namna hii, unaona. Kwa hiyo ngoja tukate. Baada ya hapa utakata tena cha pili cha hivi, unaona. Kwa hiyo kitakuwa namna hii. Kwa hiyo hiki ni kopi yake. Ukija kushona hii sehemu, ina maana ukishapaunga patakuwa na mkia hii sehemu kama ambavyo pako panaonekana hapa. Kwa sababu hii ni gazeti ndio maana inakuwa ni mbichi. Kwa hiyo ukija kuchukua na kile kipande cha mbele nitawaonyesha. Kwa hiyo ngoja kwanza tukate hivi vya nyuma. Wapendwa, mnaweza kuona pattern ya kipande changu cha nyuma ambapo nimeikata na hapa katikati nimepachanisha hivi ili niweze kuweza kuiachanisha imwage vizuri. Kwa unaweza kuona nimepitisha choki yangu pembeni, lakini huku nimeachia sehemu ya zip kama inchi moja. Halafu kutoka hii sehemu kwa huku chini, ule upande ambao utakuwa na zipu, nimepima kutoka hii point kuja huku nimepima inchi 20 kama ambavyo ziko zinaonekana hapo. Na kutoka kwa huku pembeni ambako ni upande ambao utaungana na kipande cha mbele nimepima inchi 5 kama ambavyo ziko zinaonekana, na kutoka kwenye hiyo 5 nimeunganisha kuja kwenye hizi inchi 20. Kwa hiyo nitakwenda kukata hiki cha kwanza na nitakata cha pili. Okay, wapendwa, baada ya kuchukua kile kipande kimoja tukakikatia kipande cha nyuma. Kwa hiyo nimeongeza tena kingine cha pili kama hiki kwa ajili ya kukata vipande vyetu vya mbele. Kwa nitakwenda kwanza kutumia kimoja na baada ya hapo nitachukua cha pili kukitumia pia. Kiko namna hii. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kutengeneza sasa mpasuo wetu, ambao mpasuo huu una shape la duara, yani sio mpasuo tu ulionyoka, ni umechukua sehemu kubwa. Kwa hiyo pia hapa ikumbuke ni katikati, huu mstari ni katikati huko unaonekana. Kwa hiyo unaweza kama mwenyewe huu mpasuo unataka uanzie sehemu ya goti ama juu ya goti ama wapi. Kwa mimi hapa nitakwenda kupanda kama inchi 2 juu ya goti. Mstari wangu wa goti ni hapa, nitapanda inchi 2 ama nitapanda 3 kabisa. Nitapanda 2 zinanitosha kwa sababu sitaki kuonyesha sehemu sana, ama unaweza ukashuka hapa. Unaona? Kwa huku pia hapa kati nitapima inchi 4 ambazo ni za dati. Kwa hiyo nitakwenda kukata kutoka hii sehemu. Unaona? Kutoka hii sehemu nitatengeneza zangu duara ambayo itakuja igote maeneo haya. Kwa hiyo unaweza ukatumia rula yako ambayo ni ya kukunja, inayoweza ikatengeneza shape lolote ambalo uko unalitaka. Kwa hiyo hili ndio shape unalolitaka mimi. Taendelea kupanga mpaka hapa. Kwa hiyo mimi shape nalolitaka ni hili, ama naweza kulimodify kidogo ili niendelee kupata shape ambalo niko nalitaka. Baada ya hapa nitakwenda kukata kama ifuatavyo namna hii. Baada ya kukata hivyo, nitachukua kile kipande changu cha pili ambacho ni hiki hapa. Nitakwenda kukiweka maeneo haya, kisha niangalie umbo ambalo niko nalitaka pia kwa huu upande, yaani nataka nipishanishe kiasi gani. Kwa hiyo nitapanga vizuri huku kiunoni, nitalinganisha. Nikishalinganisha vizuri, nitarudi kwa huku chini. Kwa hiyo kwa huku chini pia unaweza ukaangalia umbo unalolitaka wewe, unataka viachane kiasi gani. Kwa mfano mimi hapa nitashuka kama nchi 6 hivi hapa. Ina maana kutoka hii sehemu nitakuja niunge mpaka hii sehemu. Tafuta rula ama umbo ambalo uko naliona litafaa. Kwa hiyo kutoka hii sehemu nitakuja niunge mpaka hapo. Unaweza ukaamua mwenyewe ukazidisha mpaka huku ama ukarudi wapi, yote ni sawa kutegemea na wewe unavyotaka. Kwa hiyo hapa mimi ndo sehemu ambayo vitakutana, vitapishana. Kwa hiyo nitakoleza namna hiyo. Okay, nitakwenda kukitoa hiki cha juu. Hiki hapa sitakwenda kukikatakata, yani nitakitunza kama kilivyo. Alafu nitarudi kwenye hiki, nitaonyesha mstari wangu wa sehemu juu ya goti, nitaonyesha namna hii. Kisha huu mstari nitakwenda kuongeza mpaka mwisho namna hii. Kwa hiyo pia nitakwenda kukata hiyo sehemu, nitakwenda kukata mpaka mwisho namna hiyo. Baada ya hapo tutakwenda kuangalia hii sehemu, tutakwenda kupima tuone tuko tuna ngapi. Tuko tuna 16. Hebu tujaribu kupima mbili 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 mbili. Kwa hiyo kutoka kwenye hizo mbili tutakwenda kunyosha mstari. Naona namna hii. Kwa hiyo kabla sijakwenda kukata hii mistari ambayo tumepima, nitakwenda kukata line yangu. Wakati tunakata line, kabla sijakata tutakwenda kumodify na hiki ili tuweze kukatia line. Utaangalia upande unaotaka. Mimi nataka hichi kiwe kulia, alafu kile kingine kiwe kushoto. Kwa hiyo nitaweka alama. Kwa mstari wetu ambao ulikuwa ni juu ya goti, nitaonyesha mpaka mwisho. Kisha hii sehemu nitakwenda kuikata kidogo ili niweze kupata mshazari, yani umbo ambalo linamwaga. Kwa hiyo nitakata namna hii sifike mwisho. Baada ya kukata hivyo, nitakapokwenda kukata line yangu hapa, nitahakikisha nafanya hivi kidogo, na huku pia nitaongeza kama inchi 5 kwa huku mwisho. Ngoja nionyeshe hapa inchi 5 ili kuweza kuungana na kipande cha nyuma. Kwa hiyo nitakifanya hivi, nitakata line na nitakata na kitambaa. Alafu hiki nitakata line peke yake ambacho ni cha upande wa kushoto, kisha kitambaa nitakuja nionyeshe baada ya kukata ile mistari yetu. Kwanza tena na kile kipande chetu ambacho hatutokikatakata. Ikumbukwe kilikuwa namna hii, kilikuwa namna hii, kilikuwa hivi, na kiweka ili mkikumbuke kilivyokuwa, kilikuwa hivi, na hichi hapa kilikuwa maeneo hayo, unaona? Kwa hiyo kilikuwa hivi. Nilichokifanya nimekiachanisha hapa katikati, unaona?
Hapa haikupaswa paachane, kwa hiyo ukiachanisha wakati wa kukata unakiachia nafasi hivi ili kiweze kumwaga, unaona? Kwa hiyo unahakikisha hivi vinagusana hapa ili visichanganye. Kwa hiyo ukifanya hivi utatoa mshazali ambao uko unataka umwage kiasi gani. Kwa hiyo nilifanya hivyo, nikatoa kipande changu cha laini, niliwaambia nitakata laini na kitambaa. Kwa hiyo nimekata laini hii hapa. Unaweza kuona ambavyo imemwaga sasa hivi, imemwaga vizuri. Kwa hiyo nitakwenda sasa kutoa kitambaa kama hiki, lakini kwa sasa ngoja niweke pembeni. Nitarudi kwa kipande changu ambacho niliwaambia nitakwenda kutoa lining tu. Chenyewe pia hiki hapa, ngoja nikirudishie kilivyokuwa. Kilikuwa namna hii. Mnaweza kuona kilivyokuwa, kilikuwa hivi. Kwa pia kwa hichi kipande nilichokifanya hapa kati nimekiachanisha, lakini huku sijakikata mpaka mwisho na huku sijakata mpaka mwisho. Lengo pia nipate kutoa kipande ambacho kiko kinamwaga. Mnaweza kuona hivi. Kwa hiyo nimetoa laini yangu ambayo iko inamwaga kama ambavyo nimeonyesha hapa namna hii. Unaweza kuona iko hivi. Kwa hiyo hata sasa hii pattern pia haina kazi, bado ina kazi. Tutakwenda kukata hapa hii sehemu. Tutakwenda sasa kuslash hizi sehemu ambazo hakikisha huko hapakatiki, maana patakusumbua. Huku tutaanza kukata, lakini hatufiki mwisho. Nitakata na hiki na hapa na hapa na hapa. Baada ya kukata mpaka mwisho, ikumbukwe tutakwenda kuviachanisha hivi wakati tunakata. Unaweza ukaweka saizi yoyote unaotaka wewe. Kama unataka uweke marinda mengi ambayo ni makubwa makubwa, unaweza ukaachanisha sana. Kama unataka kuweka marinda kidogo, unaweza ukaachanisha kidogo. Lakini mimi saizi ambayo nitakwenda kuiweka ni hii hapa. Ngoja nipime ili niweze kujua naweka saizi ya ngapi. Nakwenda kuweka saizi ya 2.5. Kwa nitakwenda kuachanisha 2.5 kote. Nitakata kipande cha kitambaa. Okay, wapendwa, nimekata, ngoja niwaonyeshe. Kwanza kabisa ngoja nikipange. Mnaweza kuona hichi kipande chetu nimeshakatia laini. Kwa hiyo nimekata na kitambaa, hii laini iko juu. Lakini pia kwa huku juu nimekipanga. Nimeenda kutoa nilivyo slash nikatoa marinda, lakini nikawa nayapanga marinda wakati wa kukata namna hiyo ili ionekane sehemu ambayo napaswa kuweka marinda. Kwa hiyo nikichomoa sehemu ambazo nilizozipanga marinda, mnaweza kuona panapoonekana. Kwa hiyo inakuwa inaonyesha kabisa sehemu ambazo natakiwa kuweka marinda. Ngoja nichomoe sasa, sababu hii pattern tena haina kazi. Nitatoa pattern yangu, nitabaki na kitambaa changu pia na lining. Hichi ndo kitambaa chenyewe. Kwa hiyo hapa ni lining hii hapa. Nitakichukua kitambaa changu ambacho ni hiki hapa, nitakiweka kwa juu. Wakati naweka hivi nitalinganisha. Wewe kama unashona sketi utageuzia kwa huku juu, lakini mimi hii nakwenda kuunga na kipande cha juu. Kwa baada ya hapo nitakuwa natengeneza linda zangu huku ninashona, natengeneza linda mpaka kitoshee kwenye line, unaona? Kwa hiyo hapa nitatengeneza linda, nitatengeneza linda, nitatengeneza linda jingine, nitatengeneza jingine mpaka itoshee namna hii. Unaweza kuona. Kwa hiyo hapa nitashona mpaka mwisho, alafu baada ya hapo Hapa pembeni pia nitakwenda kupashona kwenye hii kona. Nitashona hii kona mpaka mwisho. Hata chini pia nitapageuzia, nitaacha huu upande mmoja.
Pendo, kama mnavyoona, nimepashona pembeni, nimeweka marinda namna hiyo, kisha nimegeuzia huku. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kupanyosha vizuri, halafu nitakazia. Lakini pia kipande changu kingine cha pili pia nimekigeuzia hiki hapa, na chenyewe pia nitakwenda kukinyosha vizuri, halafu nikishanyosha mnaweza kuona huku ndo juu, huku ndo juu panaonekana hivi, na huku pia ni juu. Kwa hiyo nitakwenda kushona hii sehemu. Baada ya kupanyosha nitapaunga hii sehemu. Hiki ndo kitakaa chini ambacho hakina marinda, alafu chenye marinda kitakaa kwa juu. Kwa vitakuwa hivi namna hii. Kwa hiyo nitaunga huku juu na huku pembeni nitapashona na huku pia nitapashona, ambapo kitaonekana namna hii kwa chini. Unaweza kuona hii sehemu inavyoonekana. Inaonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo nikishaunga hivyo, nitachukua vipande vyangu vya nyuma hivi hapa ambavyo pia ni vya kumwaga. Nitakwenda kuviunga pembeni, nitaunga pembeni na huku pia nitapaunga. Kwa hiyo nikishamaliza kuunga, nitapachika na kipande changu cha juu ambacho ni hiki hapa. Hiki nimeshakifundisha, nitawekea link hapo chini kama utataka kukijua. Kwa hiyo na somo langu litakuwa limekamilika. Asanteni. Pendo, kama mnavyoona, nimepashona pembeni, nimeweka marinda namna hiyo, kisha nimegeuzia huku. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kupanyosha vizuri, halafu nitakazia. Lakini pia kipande changu kingine cha pili pia nimekigeuzia hiki hapa, na chenyewe pia nitakwenda kukinyosha vizuri, halafu nikishanyosha mnaweza kuona huku ndo juu, huku ndo juu panaonekana hivi, na huku pia ni juu. Kwa hiyo nitakwenda kushona hii sehemu. Baada ya kupanyosha nitapaunga hii sehemu. Hiki ndo kitakaa chini ambacho hakina marinda, alafu chenye marinda kitakaa kwa juu. Kwa vitakuwa hivi namna hii. Kwa hiyo nitaunga huku juu na huku pembeni nitapashona na huku pia nitapashona, ambapo kitaonekana namna hii kwa chini. Unaweza kuona hii sehemu inavyoonekana. Inaonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo nikishaunga hivyo, nitachukua vipande vyangu vya nyuma hivi hapa ambavyo pia ni vya kumwaga. Nitakwenda kuviunga pembeni, nitaunga pembeni na huku pia nitapaunga. Kwa hiyo nikishamaliza kuunga, nitapachika na kipande changu cha juu ambacho ni hiki hapa. Hiki nimeshakifundisha, nitawekea link hapo chini kama utataka kukijua. Kwa hiyo na somo langu litakuwa limekamilika. Asanteni.